Alitoka Tanzania akitafuta maisha bora, lakini alichokutana nacho si ajira,
Nothing I do, my brother. Nothing I do. What I do, man? What I do, man? Nothing I do. Nothing I do, my brother. What I do, my sister?
bali ni kipigo, chuki na ubaguzi. Hili si tukio la kwanza na huenda lisiwe la mwisho. Karibu kwenye ukweli mchungu wa Afrika Kusini. Ili kuelewa kinachoendelea leo, lazima turudi nyuma. Afrika Kusini ina historia ndefu ya ubaguzi wa rangi maarufu kama apartheid. Mfumo huu ulianza rasmi mwaka 1948 ukiwatenga watu weusi dhidi ya watu weupe. Haki, elimu, ardhi, kila kitu kiligawanywa kwa misingi ya rangi. Kwa miaka mingi watu weusi walipigania uhuru wao, na mmoja wa viongozi wakubwa wa mapambano hayo alikuwa Nelson Mandela. Mwaka 1994 apartheid ilimalizika na dunia ikaamini Afrika Kusini imeingia katika enzi mpya ya usawa na umoja. Lakini je, ubaguzi uliisha kweli au ulibadilika tu sura? Miaka ya hivi karibuni, Afrika Kusini imekumbwa na kile kinachoitwa xenophobia, chuki dhidi ya wageni. Wahamiaji kutoka nchi za Afrika kama Tanzania, Zimbabwe, Nigeria na Mozambique wamekuwa wakishambuliwa, kuporwa na hata kuuawa. Sababu zinazotajwa mara nyingi ni ushindani wa ajira, uhalifu unaohusishwa na wageni na propaganda zinazoeneza hofu kwa wananchi. Lakini ukweli ni huu: mara nyingi hawa wageni ni watu wanaotafuta maisha tu, wanafanya kazi ndogo ndogo, biashara na kujaribu kujenga maisha mapya. Hata hivyo, wanageuka kuwa malengo ya hasira ya jamii. Tukio la hivi karibuni limemwonyesha Mtanzania akipigwa hadharani kwa kosa moja tu, kuwa mgeni. Video kama hizi zimekuwa zikisambaa mara kwa mara mitandaoni, zikionyesha uhalisia mchungu ambao wengi hawataki kuusema. Serikali ya Afrika Kusini imekuwa ikilaani matukio haya, lakini mara nyingi hatua hazionekani kuwa za kutosha. Swali linaendelea kubaki: kwa nini nchi iliyopigania uhuru dhidi ya ubaguzi leo inageuka kuwa sehemu ya ubaguzi mwingine? Xenofobia imeacha majeraha makubwa, familia kuvunjika, biashara kuharibiwa na maisha kupotea. Pia imeharibu taswira ya Afrika Kusini kama taifa la matumaini kwa Waafrika wengi. Ukweli mchungu ni huu: ubaguzi haukuisha, ulibadilika tu kutoka rangi kwenda utaifa. Afrika ni moja, lakini kama Waafrika tunaanza kuumizana sisi kwa sisi, basi adui si mzungu tena, adui ni sisi wenyewe. Kama unaamini ubaguzi haupaswi kuwa sehemu ya Afrika ya leo, like, share video hii na usiache kusubscribe. Sauti yako inaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko.
Country. What is, after all, a common victory for justice, for peace, for human dignity. We trust that you will continue to stand by us as we tackle the challenges of building peace, prosperity, non-sexism, non-racialism, and democracy.